Kwanza kuna daraja ya juu sana na zingine ambazo
Anza pepo
kuna pepo ya juu kabisa ile.
ina daraja zake. Kuna daraja zake na kuna pepo ya juu kabisa.
Ehe. Sasa tukijaliwa inshallah Allah atuongoze kuingia peponi, kwamba ukiwa katika daraja ambayo ni ya kawaida, ukiacha ile ya juu zaidi, ukiwa mle ndani ya pepo, je, utahisi daraja ya juu au utakuwa na neema zako na yani kama vile ehe.
Amin. Utahisi labda yani swali lako liko kwenye huyu mtu yuko daraja la chini hakupata daraja ya juu ya pepo.
Naam, naam.
Si huenda akajihisi unyonge, inamharibia yani ile kusensi kwamba ana neema, kwa sababu
Daraja kuna au kuna daraja nyingine kuna ya juu zaidi, mimi sijaipata, inakuwaje? Utahisi kando
kila mtu atajihisi yani yeye ndio yeye, yani hatohisi kama kuna mtu amemzidi,
Okay.
hatohisi kwamba kuna mtu amemzidi kwa sababu ya asihuzunika, na peponi hakuna kuhuzunika.
Kuhuzunika
Kwa hivyo atajiona yeye ndio yuko katika level
ya juu zaidi.
ya mwisho kabisa. Lakini katika hiyo issue inayohusiana na daraja za peponi kati ya mtu na mkewe, kuna mmoja ametenda amali ya daraja ya juu, mwingine ametenda amali ya daraja ya chini, na wote wameingia peponi.
Okay.
Ndio ataenda kuporwa mkewe na watu wa daraja za juu? Hapana. Mwanamke atashushwa sasa aje kwenye level ya chini? Hapana. Kinachofanana na ukarimu wa Allah ni huyu wa level ya chini apandishwe daraja akakutana na familia yake ambayo imepata pepo ya daraja ya juu.
Mapandisho
Kwa hivyo shekhe, kama una mkeo anajitahidi katika ibada usimpoteze, kwa sababu huwezi kujua mahesabu yatakuwaje.
pia
Anaweza akakutetea siku ya Kiyama. Sisi hatuombi hilo, yani tunaomba tufuzu tu, sio kwamba ufeli alafu uanze kutetewa. Lakini ikitokea atakutetea, na ikitokea umesibu pepo ya daraja ya chini, utakwenda daraja ya juu kwa sababu ya mkeo au mumeo.
na upande wa hivyo.
Naam. Kwa mfano wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana amali ya kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio?
Naam. Naam.
Lakini wataenda katika pepo za juu kwa ile favor ya nini?
Ya mmea.
Ya mume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa upande wa waliopotea upande wa motoni naye inakuwaje?
Naam.
Kuna labda moto ambao ule
Waliopotea nao je, wana daraja?
za daraja
Ndio, na wao wana daraja, kwa sababu aliyefanya makosa ya kuua na aliyefanya kosa la kupiga kofi wakipewa adhabu moja, sio waadilifu.
tofauti
Lakini haina maana kila dhambi ndio ina moto wake. Watagrediwa wale watu wana madhambi tofauti tofauti, lakini grade yake, maksi zake ni moja.
moja
Kwa mfano imetajwa katika Qur'ani, ndio maana kuna moto wa Saqar, kuna Sa'ir, sio? Moto una majina mengi. Hizo zote ni kuzingatia hizo daraja zao. Na Qur'ani ikasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki katika makafiri, maana wanafiki ni katika grupu ya makafiri. Wao kwa unafiki wao na kucheza shere Uislamu watakuwa na sasa, na hapa ndo tunasema sasa watu wa peponi kuna lugha mbili, manake wewe umeuliza daraja, manake tunasema daraja za peponi, daraja za motoni. Hii lugha hatutumii, tunatumia daraja, manake daraja ina maana kwenda juu. Daraja za peponi, daraka. Sasa Waswahili hawana hili neno. Hizi zinaitwa darajati, hizi zinaitwa darakati. Kwa hivyo mtu peponi kila akienda juu ndio anaenda kwenye pepo ya juu zaidi, ya renki ya juu zaidi. Motoni kila akienda chini ndio anaenda kwenye ule moto mkali zaidi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika ile ya chini kabisa ya nini? Ya moto. Katika aya zilizotaja kwamba wanaweza wakagrediwa watu wa madhambi, ni ile hadithi inayosema, ni ile aya inayosema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Akasema waumini hawafanyi shirki, watafanya makosa mengine sio shirki. Waumini hawazini, Sasa najifikiria mtu anayefanya zinaa, yani Allah amesema muumini hafanyi zinaa,
Naam.
na akasema haui nafsi. Haya madhambi matatu Allah akasema waman yaf'al dhalika, ambaye atafanya madhambi haya, waman yaf'al dhalika yalqa athama, ataingia katika moto unaoitwa atham. Moto una nani? Hata kule gerezani jamani kuna selo. Watu wako kwenye gereza moja, lakini watu wengine wako kwenye selo kali zaidi za kwa adhabu, sio?
Naam.
Wengine wanajizungukia wenyewe, hata hawana hata askari, wengine wanalima mabustani, wengine wanapata mpaka fursa analima hata kibarua. Kule Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuepushe na moto wa Jahannam. Mzinifu, angalia hapa nataka kuonesha ubaya wa kosa la zinaa. Zinaa na muuaji na mwenye shirki, ambaye ndio mwenye adhabu, mwenye dhambi kubwa sana, shirki na mauaji na wazinifu, moto wao ni mmoja unaitwa atham. Wengine watakuwa, kwa hivyo kujibu swali lako, watu wa motoni na wao wana, kwa lugha ya Kiswahili wana daraja tofauti tofauti za Kiswahili wanaita hivyo hivyo daraja, lakini katika lugha ya dini pepo ndo zinaitwa daraja, zile zinaitwa daraka, darajatun, na hizi ni zinaitwa darakatun, darakatun, kwa sababu moto uko chini, pepo iko juu.
Barakati
Ndio maana ile pepo ya juu kabisa inaitwa Al-Firdaus Al-A'la, Firdaus ya juu kuliko zote, Al-Firdaus Al-A'la.
ya juu.
Allah tujalie
Inshallah.
katika hao.
Inshallah.
Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Ya darasa letu. Zina ni moja ya dhambi kubwa sana mbele ya Allah. Lakini mfano mbaya, mtu amefanya zina, amepata mtoto.
Sauti kidogo kwa sababu sasa nimekusikia, lakini mwanzo nimekusikia.
Sawa sawa.
Zina ni katika dhambi kubwa sana mbele ya Allah, ndio.
Mbele ya Allah ndio. Na mtu amefanya zina ni mfano mbaya, amepatikana mtoto. Je, huyu mtoto ni mtoto wako?
Sogea hapa Sheikh.
Ndio. Amefanya zina huyo mtu,
Nani huyo mtu amefanya zina?
amefanya zina, amepatikana mtoto. Je, huyo mtoto ni mtoto wake? Anamrithi? Na kama ni wa kike unamuozesha? Swali langu ni hilo.
Ndugu yetu anauliza, kwa masikitiko na kwa bahati mbaya mtu amefanya zinaa katika madhambi makubwa, na bahati mbaya tena, hii sio bahati nzuri, akapatikana mtoto. Hii ni mbaya kwa sababu hii dhambi sasa inaenda kufanyiwa advertise, sio? Huyo mtoto atabakia kuwa ni alama za huo uzinifu, maanake haitajificha tena ile dhambi, na Allah hapendi madhambi kuenea. Kwa hivyo akapatikana mtoto, tunasema kwa bahati mbaya akapatikana mtoto. Mtoto ye hana kosa, kapatikana kwa njia ya makosa, lakini ndio kashapatikana. Tukisema ni mtoto wa zinaa, yani amepatikana kwa njia ya zinaa, waladu zina, anaitwa hivyo mtoto wa zinaa, ndio njia aliyopatikana. Kama vile kusema waladu nikaha, mtoto wa ndoa, huyu ni waladu azina. Kwa hivyo kosa hili unaona limemzalishia mtu jina baya katika jamii. Inatosha kwamba mtu huyu akafanya kosa kidogo la kibinadamu akaambiwa wewe ni mtoto wa zinaa wewe. Unafahamu? Ndugu yetu anauliza, je, huyu mtoto sasa ataitwa kwa jina la baba yake? Yani atanasibishwa kinasaba na baba yake, atarithi, anaweza kumwozesha? Mambo matatu haya. Wanawachuoni wamehtilafiana, kuna ambao hawajatambua kabisa hii nasaba, na hawa ndio wengi, wakasema Hii nasaba bwana hapa imekatika. Mtoto hakosi baba, lakini hatumjui sisi, hatuna uthibitisho wa kisheria. Kwa hivyo hata kama baba akisema ni mwanangu, na hawezi kumrithi, hawezi kurithiana, hawezi kutumia jina lake. Wako wanachuoni waliotoa fatwa hiyo, na wako wanachuoni waliosema hili kosa halitapelekea tuseme huyu si mtoto wake, kwa sababu ile ishu ya utoto ni damu, na kuna mazingira tunaweza kuthibitisha kwamba hii ni damu ya huyu. Sawa sawa. Kwa mfano yeye mwenyewe kusema ni mwanangu, na huyu mwanamke hamjui mwanaume mwingine, yani anasema mimi simjui mwanaume mwingine, na ni siri yake. Yani mtu akieleza kuhusu faragha zake tunachukua kauli yake, sababu hatuchukui kauli ya mtu mwingine, yeye ndo anajijua. Mwanaume mwingine simjui, ni huyu huyu tu. Na mwanaume anasema ni kweli mimi nimehusika, anakubali. Unaona sharti la pili hilo. Kwa hivyo maana yake tunataka kusema wanawachuoni wa kauli hii wametambua kwa sharti huyo mume akubali na mke akubali, sio mmoja amkatae mwenzake. Namba tatu, asiwepo mtu mwingine anayeleta utata. Sasa akasema bwana huyu ni mwanangu, akaja akaleta kauli tofauti. Sio mtu mwingine anayesema yule sio mtoto wa fulani. Kuna mtu mwingine anasema ni mwanangu na mwingine anasema ni mwanangu. Namba nne na mwisho, isiwe yule mtoto wa zinaa amezaliwa kwenye ndoa ya watu, kwa sababu kwa bahati mbaya kuna mtu anaweza kuzaa kwenye ndoa ya watu na akasema nipeni mwanangu. Hawa watu wabaya sana. Kwa hivyo yakitimia masharti matatu, sio inafuta jina la zinaa, lakini itakubalika kwamba huyu ni babake, ataitwa kwa jina lake, atamrithi,
Atamrithi,
atamuozesha.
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 Dhambi itabaki pale pale mpaka atubie.
Dhambi itabakia pale pale. Kwa hiyo hii nasaba haiwezi kunani nini, lile jina la zinaa, mtoto wa zinaa litabakia. Yani litabakia kihukumu, na maanisha. Simaanishi kwamba linabakia kwa maana kwamba watu wao wanamuita mtoto wa zinaa. Hiyo imekatazwa kisheria. Lakini namaanisha kwamba kihukumu itabakia kwamba ni mtoto wa zinaa, lakini watu wanasema mtoto wa zinaa. Na hili jambo la mtoto wa zinaa linatakiwa familia walifiche, lipotee kabisa. Ajabu watu wengine, yani jambo limepita zamani na mtoto ni mkubwa na bado anasema tu huyu ni mtoto wa zinaa. Watu wengine ni watu wazima hawana hata busara. Mzee mmoja anataka kuna binti anataka kuozeshwa na babake, anasema huyu atibidi aozeshwe na shekhe msikitini kwa sababu alipatikana. Anamwambia msiseme hivyo. Unamkashifu mtu ambaye kosa hilo akafanya nini? Hakuhusika, na pengine hata wahusika pia walishatubia. Kwa hivyo wasiitwe ni mtoto wa zinaa na hilo jina life, na akimuita mtu hivyo anapata madhambi. Lakini hapa tunasema kwenye hukumu ya dini tunasema ni mtoto wa zinaa, lakini ni nasaba yake kabisa ile. Yani Ibn Uthaymeen ametoa fatwa hii, Imamu Abu Hanifa ametoa fatwa hii, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim ametoa fatwa hii. Kwa hivyo hii ni fatwa ina thika kabisa. Yani fatwa hii ina nguvu na ndio inayoungwa mkono na dalili nyingi kwamba huyo mtoto ananasibishwa na baba wake wa zinaa.
Na unamsomea hakika.
Ndio, na hiyo pia wametoa fatwa, mtoto wa zinaa anasomewa hakika. Hata wale waliosema sio mtoto wake, si wamesema kwa mama ni mtoto wake?
Ndio.
Wamesema kwa mama ni mtoto wake. Mama je, anamsomea hakika mtoto wake? Naam, anamsomea hakika mtoto wake. Mtoto wake wa zina anamsomea hakika mtoto wake wa zina. Naam,
Sawa.
kwa sababu hakuna dalili inayosema huyu sio, yani asitumia nasaba ya baba. Hakuna dalili inayosema, hakuna. Na kuna dalili inasema mtoto wa zinaa ni mtoto wa babake, ni mtoto wa babake. Ila ikitokea kama tulivyosema kwenye masharti, ile sharti la mwisho, kuna dalili hata za kibiology kwamba mtoto huyu ni mtoto kazaliwa kwenye ndoa ya watu, Alafu akatoka mtu nje akasema ni mwanangu, hawezi kusikilizwa wala hatumpi hiyo fursa ya kwenda kupima DNA, hapewi hiyo fursa. Hiyo hukumu kama ni mwanao kiama. Sababu hapa duniani kuna ahkami na utaratibu tumepewa, tunahukumiana hapa duniani, alafu kuna hukumu ya akhera. Sio hukumu ya duniani hapa, sheria hairuhusu kabisa mtu aende kwenye ndoa ya watu aseme ni mwanangu, hairuhusu. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye tumemsema ni mtoto amezaliwa na mwanamke ambaye hana mume, ndio ambaye tumemzungumza sisi hapa. Wallahu aalam. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Tumeona katika upande wa jamii tunakoishi hawa watoto wa zinaa wamekuwa na tatizo kidogo, au tumekuwa kuna majambo ambayo yamejitokeza. Mfano, mwanamke ameshazini, baada ya kuzini na mwanaume anajua kabisa huyu ndio nimezini naye, lakini hamtaji yule zini naye, anamtaja mtu mwenye kipato ili apate malezi mazuri. Baadaye kisha kwa miaka mingi anasema, wewe bwana sio mwenye mtoto bwana, mimi nataka tu ni kuaddress wewe ili nipate matumizi, lakini huyu mtoto wa baba fulani, wa mtu fulani. Sasa panakuwa na msugano katika baadhi ya wanaume wawili, anashindwa kujulikana baba mtoto wa awali na yule wa mwisho. Hii imekuwa inaleta msuguano.
Akishapata utata huyo hana baba. Sababu sisi tumetaja masharti manne.
Na.
Yaani mimi nimekupa kanuni. Huyo mababa wawili wamefanya nini? Wamegombea. Namba moja. Namba mbili, yule mwanamke mwenyewe hajamtaja mume, mwanaume mmoja. Kwa hivyo yule mtoto ndio anaambiwa sasa huyu hana baba. Kidini huyo hana baba. Na huyo mwanamke kafanya madhambi mara mbili. Kaenda kumnasibisha kazini, namba moja. Namba mbili, kaenda kunasibisha damu mahala ambako siko. Na anaendelea kula mali za watu kwa dhulma na uongo. Unafahamu? Madhambi yote makubwa haya. Na hilo kosa renki yake ni laana. Yaani mwanamke ambaye anamnasibisha mtoto kwa ambaye si baba yake ni laana. Mara moja nilizungumza mada hii, nimestaajabu. Kuna watu waliniuliza maswali kwenye simu, nimetamani nisiwafahamu na sijawajua mpaka leo. Kuna watu wamezaa watoto wa zinaa ndani ya nyumba. Namwambia, wewe unasema huyo mtoto ni wa baba wa nje. Ni mtoto wa baba wa ndani, kwa sababu hilo ni jambo ambalo ulijui na sheria nasema mtoto ni mtoto wa ndoa. Kama wote umekutana nao, basi mwenye nguvu atakuwa ni yule baba mwenye ndoa. Anasema nina uhakika kwa 100% na yule mwanaume ana kadha na kadha katika mwili wake, na mtoto amezaliwa anayo alama hiyo hiyo. Nikamwambia ni lazima umwambie baba yake, yani wewe hiyo dhambi sheria haisemi kwamba basi bwana itatokea vurugu kubwa, inabidi huyo mtoto anasibishwe tu na huyo baba, aendelee kuchoreka hivyo hivyo, anapendana na mtoto wake na nini. Sisi hatusemi hivyo. Lazima ubainishe nasaba, ni haramu, kosa hili lina laana kunasibisha nasaba ambako siko. Akasema huyo baba ataniua. Nikamwambia unajuaje kama atakuua? Maana nilimwambia wewe sema, na kuna wanaume wengine hawezi kuacha mkewe, anaendelea kuishi naye, mnagombana lakini anakusamehe mnaishi. Au anaweza akakuacha, potelea mbali, hiyo ndio madhara ya madhambi yako hata kama ukiachika. Akasema ataniua mimi na mwanangu. Nikamwambia umejuaje kama atakuua wewe na mwanangu? Akasema siku moja tulikuwa tunaangalia movie ilikuwa imeaktiwa kwenye tukio kama hilo. Mimi nikawaza tu huenda huyu mwanamke alileta huo mkanda makusudi amwangalie mumewe ana react vipi kwenye ile movie. Akasema mimi ni hili jambo likinitokea naua mtoto na mama. Ni swali gumu sana katika maswali ambayo nimekutana nayo. Na mwingine naye akaniuliza swali kama hilo, lakini amewakutanisha wanaume kadhaa na mwanamume na mumewe kwenye ndoa. Mwanaume akaacha mimba kaingia mitini, lakini ndoa ilikuwa ndio bado Haijajulikana, na yeye alikuwa na mtu mwingine kabla, naudhu billahi min dhalika. Kwa hivyo akamwambia huyu ni mwanao, na yule mwenye mtoto hayupo. Nikamwambia lazima umwambie. Alikuwa anamsubiria huyo mtu aje amuone, amwambie bwana, huyu mtoto sio wako, mimi nilikuwa kwenye matatizo na nini. Ala kuli hali ya mambo ni magumu, lakini makosa mengine jamani, mtu asiyafanye ni magumu sana kurekebisha. Hii ngumu sana kurekebisha. Yaani mtu ameleta mtoto kwenye familia, anasemaje sasa ukweli na ambao ni lazima auseme, kwa sababu asiposema mtoto atakuja kurithi na hana haki. Atakuja huyu mtoto aanze kukaa na ndugu zake hawana stara, watoto wa huyu mwanaume ambaye amezaa na baba mwingine, atakaa bila stara, wanajua huyu ni kaka, kumbe sio kaka, ni mtu baki. Na hiyo itaendelea kwa wajukuu na wajukuu na wajukuu na wajukuu na makosa mengine ni mabaya sana, yanakuwa na mwendelezo mgumu sana. Na mimi naamini mtu ambaye anaishi namna hii, yani mwanamke, yani mwanaume aliyetendwa ana nafuu kuliko huyo mwanamke aliyotenda hilo jambo, kwa sababu anaishi kwenye dhamira ngumu sana kwa hilo jambo ambalo amemtendea yule mwanaume. Kwa bahati mbaya haya mambo shekhe kwenye jamii hapo, na wanawake wenyewe wanajiona ni wajanja. Huyu mtu moyo wake umekuwa ni mgumu sana, msusuavu wa moyo, roho mbaya. Na hii ni katika dini ni katika madhambi makubwa yenye laana.
Naomba niulize swali jingine. Sasa mfano umemchumbia mwanamke, baada ya kumchumbia mwanamke anasema alete barua.
Nini?
Mfano mwanaume amemchumbia mwanamke. Baada ya mwanaume kumchumbia mwanamke, mwanamke akakubali kwamba alete barua ya posa. Haya, barua ikapelekwa kule. Baada ya kupelekwa kule, akasema mimi nampelekea kaka yangu kule, nishampelekea kaka yangu, anasema mahali nitaje mwenyewe. Aliyakuwa yule kakake hujamuona, yeye anatoa tu maelezo mwanamke. Unachukua shahidi unaenda naye kule mwanamke, atuende kwa kakako. Sema kaka bwana na udhuru tu, toa mzigo. Unamuuliza mshenga wako, mshenga unasemaje juu ya hili? Mshenga anasema Qur'ani haijakataza mwanamke asipokee mahali, ni mradi awe mkweli katika mambo ya ndoa. Mahali imetolewa. Baada ya kutolewa imepangwa ndoa. Baada ya kupangwa ndoa, mwanamke anazusha na udhuru fulani, nisubiri siku fulani, mwaka mwaka. Sasa rudisha mara, kwambia subiri nitakurudishia mahali, afu anapotea mahali harudishi. Inakuwaje hapo?
Sasa hili swali si linajulikana tu shekhe, huo ni utapeli. Yaani utapeli ni nini hukumu yake? Hukumu yake ni madhambi. Hukumu yake ni madhambi tu basi. Katapeli kupitia jambo la ndoa haifai. Haifai. Na anakula mali za watu kwa njia ya batili. Swali la mwisho tumalize.
Asalamu alaykum. Shehe, swali langu kuna jambo ambalo kidogo linanipa ukakasi na lipo sana miongoni mwa mashehe na majibu kamili hayapatikani kwa sababu kila shehe anajibu vile ambavyo mimi mpaka leo sijapata jibu la uhakika
Sasa mimi nikikujibu kama mashehe wote wanajibu majibu tofauti tofauti, na mimi unaniuliza ni shekhe, nikikujibu sasa si utaondokaje kwenye utata?
na kuamini.
Si utaendelea kwenye utata tu vile.
Mimi naondoka kwenye utata kwa sababu kwanza nafuatilia darasa lako na naamini pia. Swali ni kwamba hadithi inasema tofauti ya Muislamu na kafiri ni swala, lakini kuna mtu kazaliwa, yani jamii yake au ndugu zake au familia yao inajinasibisha na Uislamu, lakini hawana ibada zozote za swala mpaka anaondoka katika dunia hii. Lakini ukiuliza swali hili, baadhi ya mashehe wanasema tofauti ya Muislamu na kafiri ni swala, lakini kafiri aliozungumziwa, yani huyu kwa kuwa Muislamu ana chembe ya Uislamu hata kaa motoni milele. Sasa mimi nataka kujua yule mtu ambaye anakaa motoni milele ni mtu aina gani, na yule ambaye anakaa kwa muda kisha atatolewa na Allah katika moto huo, je, anaingia katika kundi hilo? Sijui kama swali nimeeleweka au nime.
Nimekuelewa. Kwenye suala la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum au baina al-kufri as-sala, au tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Kweli ni swala, yani kwa maana kwamba anayeswali ni Muislamu, asiyeswali sio Muislamu. Lakini hata wewe unaona asiyeswali ina maana mbili. Kuna asiyeswali yani kabisa kabisa, na kuna asiyeswali anapitwa na swala fulani na fulani na fulani, lakini yani katika maisha yake anaswaligi, lakini anapitwa pitwa na baadhi ya swala. Kama ni Muislamu, kama ni mtu anajiita Muislamu haswali kabisa, ni kafiri kweli, na akifa asiswaliwe wala asipelekwe msikitini. Lakini kama huwa anaacha baadhi ya swala, ni Muislamu muasi, kwa sababu hili neno tarku swala, kuacha swala, halitumiki isipokuwa kwa mtu ambaye ameacha kwa 100%. Kama ameacha baadhi ya swala haitwi tarku swala. Utasemaje tarku swala na anafanya baadhi ya swala? Kwa hivyo tariku sala ambaye anahukumiwa kuwa ni kafir ni yule ambaye haswali kabisa. Hawa watu wapo, haswali kabisa, yani hutamuona kwenye Ramadhani wala kwenye Ijumaa wala kwenye Idi, haswali kabisa. Sasa atakufaje huyu? Wewe mbebe huyo ndugu yako wapelekee Waislamu nani mzoga msikitini wakauswalie. Lakini anayeswali baadhi ya sala haingii katika hiyo hadithi. Kwa hiyo hadithi ni kweli, lakini huyo haingii kwa sababu huyo anaswali baadhi ya swala, na hadithi imesema tarikus sala, aliacha sala zote. Akiacha sala zote anakuwa ni kafiri. Kama ameacha baadhi atahukumiwa kwa, ataadhibiwa kwa hiyo baadhi aliyoiacha, na atalipwa kwa hizo zingine alizoswali. Adhabu ikisha atakaa peponi. Na hii habari ya kukaa motoni milele au kukaa na kutoka ina sababu ya kuingia motoni ni madhambi, yawe ya ukafiri au sio ya ukafiri, madhambi yanaingiza motoni. Wale wanaoingia motoni ambao ni wenye madhambi wako mafungu mawili, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kama ni Muislamu ataadhibiwa, hatimaye atatoka. Kama sio Muislamu ataadhibiwa milele. Umeelewa eh? Kwa hivyo Muislamu akifa na madhambi yuko chini ya ni matashi ya Mwenyezi Mungu. Akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu, na akimwadhibu hatimaye atamtoa. Umeelewa? Kwa hivyo ni kweli yani kipimo cha Muislamu na asiyekuwa ni Muislamu kwa maelezo yetu sasa ni mtu kuwa haswali kabisa. Hiyo ndio alama ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lakini kama anasali baadhi ya swala atakuwa ni Muislamu, kwa sababu kama ambavyo huyu tumesema anaswali ni Muislamu swala zote, na huyu anaswali baadhi ya swala, wote ni Waislamu, ila huyu ni Muislamu mzuri, huyu ni Muislamu mbaya, huyu muasi. Naam.
Sawa, nimeelewa.
Hata wewe nafsi yako inakupaje? Yani kuna mtu anaswaligi baadhi ya swala, akiwa shamba akibanwa na kazi za shamba haswali, akija mjini anaswali, Ijumaa anaswali, Ramadhani anaswali na anafunga, alafu amekufa, useme mnaenda kumzika wapi? Hiyo useme mnaenda kumzika kwenye makaburi ya makafiri?